Narudia tena kusema ya kwamba wewe ambaye hauna chochote, hauna gari, yawezekana unapanga, yawezekana uko katika chumba cha kupanga unalipia kwa mwezi kwa mwenye nyumba. Limradi tu una Yesu ndani yako na unamuishi Kristo, wewe ni mkuu kuliko mwenye nyumba aliyekupangishia. Na ndio uwe na sababu sasa ya kutembea katika maisha ambayo ni ya kiungu, ya kiukuu. Wewe ambaye umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha na unatembea katika misingi ya Kristo, wewe ni mkuu kuliko rais. Wewe ni mkuu kuliko rais. Mwingine anaweza sema sasa huyu kijana mbona ni kama anakufuru. Ninakwambia uhakika. Ninachozungumza, ninasema kitu ambacho ni kweli. Kwa sababu Daudi akazidi akaendelea kuwa mkuu kwa sababu au kwa maana alikuwa pamoja na Mungu wa majeshi. Kwa kuanzia leo hii shika hilo neno ya kwamba ukuu ni matokeo ya kuwa pamoja na Mungu. Usijidharau kwa magumu ambayo unapitia. Usijione hauna maana kwa changamoto ambazo unakutana nazo. Usijione ya kwamba mimi sifai kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha hajakaa vizuri. Ili mradi wewe una Yesu ndani ya moyo wako. Ili mradi wewe unaye Yesu na unamishi Kristo, pamoja na magumu ambayo unapitia, pamoja na kulala njaa, lakini hujamkana Yesu, unatembea katika Yesu. Nataka nikwambie wewe ni mkuu kuliko watu wote ambao hawajamjua Yesu. Wewe ni mkuu kuliko watu wote ambao hawajamjua Yesu. Na kuanzia leo litambue hilo na ulifahamu hilo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakuja kuona Yesu ndio aliyekuja kuwa Pasaka, ndiye aliyejitoa, ambaye alikufa na kufuka kwa ajili ya ukombozi, tuweze kuenenda katika mwenendo ulio safi, yaani unaofaa. Kumbe tunakuja kupata majibu kwenye hilo swali. Ukuu haupimwi kwa utoshelevu wa kimwili. Ukuu haupimwi kwa utoshelevu wa vitu vya mwilini. Kwa hiyo unayesema ya kwamba huyo ni mkuu na hajamjua Yesu Kristo anantele hai, hajaokoka na ana makampuni kweli, ninajua kweli bilioni 1 sio shida kwa mwezi kuipata. Je, ana mwenendo unaofaa? Ana tabia inayofaa? Anatenda haki kwa watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia yako ikoje? Maisha yake yakoje? Ni kweli ana magari, lakini huyo mtu bado ni tapeli wa kutupwa. Ni kweli ana fedha nyingi, lakini huyo mtu kila siku anatenda dhambi. Ni kweli ana mali nyingi, lakini huyo mtu analawiti watoto wa wengine. Kwani watu wanaofanya vituko kwa watoto wadogo, unafikiri ni watu wa chini? Unafikiri ni watu maskini? Unakuta mtu na fedha zake na mali zake, lakini analawiti watoto. Anafanya biashara, anachukua watoto wa watu wanaume, anafanya mashoga ili apate fedha. Wengine madawa ya kulevya. Utasemaje hao ni wakuu na wanafanya vitu vya namna hiyo? Wangelikuwa katika njia iliyo safi, wanafanya iliyo safi, hapo sawa ungeniambia kweli hawa watu ni wakuu. Lakini kweli wanazo fedha, lakini sio wakuu, kwa sababu njia zao sio safi. Njia zao haziko sawa. Matendo yao hayako sawa. Hayako sawa, hayako sawa. Hiyo ndiyo hoja ya msingi katika maisha yako. Kwa hiyo usije ukatishika na mali za mtu. Usije ukatishika na vitu ambavyo mtu anavyo, ukasema huyu mtu ni mkuu sana, ukasema huyu mtu kweli ni mtu ambaye ana nguvu. No, no, no. Hapana. Usije ukajiconfuse kwa vitu hivyo. Bwana Yesu, mtu mkuu ni yule ambaye amemkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Mtu mkuu ni yule ambaye anatembea katika njia inayofaa. Mtu mkuu ni mtu yule ambaye anatembea katika njia iliyo safi. Huyo ndio mtu mkuu. Kwa neema ya Mungu ninaomba niishie hapa. Sasa mimi sijui ukuu ambao uliupokea unao au hauna. Ni wewe mwenyewe kujitafakari na kukaa chini. Maisha ambayo unaishi, Ni kweli ni maisha ya ukuu au ni maisha ya utumwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ajabu ambayo Mungu anasema watoto wa mfalme wanaishi kama watumwa. Leo hii Wakristo hatujui, hatujitambui ya kwamba sisi ni watoto wa mfalme. Kwa hiyo najikuta tunaishi maisha ya kitumwa. Tunaishi maisha ambayo ni sijui ya namna gani vile. Mimi sina mengi. Mungu akitupa neema kwa somo hili tunaweza tukasogea kwa siku nyingine. Lakini naomba leo niishie hapa. Ni somo ambalo Roho Mtakatifu amenipa niweze kusema na wewe mama asubuhi ya leo. Mimi sijui maisha yako yakoje. Sielewi ukuu wako umeshaupoteza au bado nao. Yawezekana kuna wengine wanao ukuu lakini hawajui kama ni wakuu. Kwa hiyo wakitembea wakifika kwa watu wenye fedha, wasio na njia safi, wasio na maendeleo, unakuta ananyenyekea. Mtu mlokole ananyenyekea. Anajikomba komba. Unakuta sasa anafanya vitu vingine ambavyo havimpendezi Mungu kwa mtu ambaye sio mkuu. Ila yeye kwa macho ya kimwili anaona ni mkuu kwa sababu ana fedha. Kwa sababu akimwomba shilingi 50,000 anaweza kumpatia. Kwa sababu akimwomba kitu fulani anaweza kumfanyia. Umepotea. Kuanzia leo rejea kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie kwamba kuanzia leo mtazamo wako ubadilike kwa jina la Yesu. Haleluya. Haijalishi ukutane na watu wazito wenye fedha, uwe na ujasiri, waambie mimi ndio mkuu. Hata kama hutatamka kwa kinywa chako, lakini moyo wako waambie kwamba mimi ni mkuu. Mimi ni mkuu kuliko ninyi. Mimi ni mkuu kuliko ninyi. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Baba asante kwa wema wako na fadhili zako. Mwambie Mungu asante kwa neno lako ambalo umetufundisha watoto wako. Mshukuru Bwana kwa nafasi ambayo umekupa. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu ninakutukuza. Mwambie Mungu ninakuinua. Kwa kuwa umenieleza ama umenifahamisha, fahamu wangu umefunguka. Nimejua kwamba ukuu ni matokeo ya kuwa pamoja na wewe tu. Ukuu ambao nitakuwa nao ni pale ambapo nitakuwa pamoja na wewe. Mwambie Mungu asante kwa neno lako hili. Mshukuru Bwana. Tuna dakika chache. Kwa dakika mbili hizi ngapi, mwambie Bwana asante. Mwambie Mungu ninakushukuru. Baba, tunakutukuza watoto wako. Tunakuinua kwa nafasi ambayo umetujalia. Asante kwa neno hili ambalo umetufundisha. Hakika Bwana, kuna mtu mmoja amefunguliwa. Kuna mtu mmoja amepata kitu cha kumsaidia katika maisha yake. Baba Mungu le hai, neno hili likawe mbegu kwa huyo mama, neno hili likawe mbegu kwa huyo baba, kwa huyo kaka, kwa huyo dada, kupitia uweza wa jina la Yesu. Neno lako hili likawe mbegu kwa familia ile, kwa ndoa ile isiyokuwa na amani. Baba, kuanzia leo hili neno likawe mbegu kwa jina la Yesu.